Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana ndugu mpendwa. Niliyoko mbele yako kwa majina ninaitwa Frank Fabian Malagi, ni mchungaji katika kanisa la Jesus Cares Church, kwa kifupi linafahamika kama JCC. Kanisa la JCC lina matawi sehemu mbalimbali, lakini mahali hapa ni Kibaha, mkoa wa Pwani, kijiji kinaitwa Bokomlemela, na ndipo tunafanya huduma mahali hapa. Karibu sana. Sasa kwa siku ya leo tutaenda kujifunza somo ambalo lina kichwa kinachosema jinsi ya kushughulikia laana. Jinsi ya kushughulikia laana. Jinsi ya kushughulikia laana. Na swala la laana haswa kwa watu ambao wameokoka limekuwa ni jambo ambalo lina mkanganyiko, na kutokana na mafundisho na mapokeo tofauti, kuna mahali ambapo wanaamini ya kwamba mtu akishaokoka basi swala la laana kwake halipo tena. Lakini pia kuna upande ambao wanaamini kwa mtu unapookoka bado kuna nafasi ya laana kuweza kukufuatilia au kuwa katika maisha yako kwa namna moja au nyingine. Na kwa namna hiyo sasa unatakiwa kuhusika au kushughulika katika kuweza kuishughulikia hiyo laana ili kusudi isiendelee kuwa sehemu ya maisha yako na wewe ubaki kuwa huru ukiendesha na kufanya mambo yako katika namna ambayo ni nzuri kabisa. Sasa kwa leo sitaweza kuingia ndani sana katika kuweza kukuhakikishia au kukutanabaishia ya kwamba swala la laana kwa mtu ambaye ameokoka bado linakuwa nafasi kwake, lakini nitajikita katika namna ya kufundisha na kukuelekeza kwa habari ya jinsi ya kushughulika na hii kitu ambacho ni laana. Laana imekuwa ni kitu ambacho ni teso kubwa sana kwa watu ambao wanatembea katika mlolongo huu wa laana, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sasa kwa neema ya Mungu leo hii tutaenda kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na laana, na hasa tutajikita kwenye kipengele cha namna ya kushughulikia hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika masuala ya kiroho tunatakiwa tujifunze vizuri namna ya kuweza kuyashughulikia, na tukishughulikia au kuyashughulikia kwa namna isiyokuwa sahihi, yanaweza akageuka kuwa fimbo ya kukuchapia na kukutesa zaidi, na kufika mahali na kujuta ya kwamba kwa nini nimeingia kwenye vita ambayo yamkini sikuijua kiuhalisia wake, na ni bora ningekaa kimya. Nitakupatia mfano mdogo. Kuna bwana mmoja ambaye amekulia katika mazingira ya makuzi ya mila na desturi, hasa Afrika nafikiri tunafahamu vizuri, tumekuzwa katika mazingira ya mila na desturi kadha wa kadha, masuala ya matambiko, masuala ya kuabudu mizimu na vitu vingine. Sasa na huyu bwana alikulia katika mazingira haya, na baada ya kutoka mazingira nyumbani akaenda mjini kwa ajili ya shughuli zake, na akapata neema ya kuokoka. Na baada ya kuokoka akapata uelewa kidogo kuhusiana na habari ya kule ambako amekulia katika masuala ya mizimu, matambiko na nini. Wakati huo familia yake ikiendelea na taratibu hizo vijijini. Sasa akachukua hatua ya kutoka nyumbani na mjini akaenda kule kijijini kwa ajili ya kwenda kushughulika na madhabahu ya nyumbani ambayo aliiacha kule. Na baada ya kufika kule alifanya alichokifanya kwa kuharibu ile madhabahu iliyokuwa imejengwa kwa ajili ya ibada na mambo mengine yalikuwa yanafanyika kimila. Lakini siku hiyo usiku alipolala, walimuijia wazee wa madhabahu ile ambayo wameiharibu, na wakamwambia, wewe ulichokifanya tutakuonyesha kwamba sisi sio watu wa mchezo mchezo. Na baada ya kurudi mjini siku chache, ikawa ni ghafla tu Mara akaamka miguu haina nguvu, ukaanza mguu mmoja, mguu wa pili alikuwa kuchechemea, hatimaye akawa kutembea na magongo. Lakini baada ya kwenda hospitali akaonekana hana ugonjwa wa namna yoyote, na ikaja ikabainika na kutanabaika ya kwamba ile madhabahu aliyoiharibu kule ndio wamemshughulikia na yeye katika namna ya kumuua miguu. Sasa ilitakiwa apate maelekezo vizuri jinsi ya kuweza kushughulika naye madhabahu kusudi isije kumletea madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa wacha tuangalie nini maana ya laana. Tunaposema laana, laana ni kitu gani? Laana inaweza ikawa na tafasiri nyingi au tafasiri mbalimbali, lakini kwa tafasiri fupi na inayoeleweka na inayojitosheleza kabisa, tunasema kwamba laana ni adhabu yenye maelekezo maalum inayotolewa katika ulimwengu wa roho ili ije kutimia katika ulimwengu wa mwili. Maana ya laana. Laana maana yake ni adhabu yenye maelekezo maalumu inayotolewa katika ulimwengu wa roho ili ije kutimia katika ulimwengu wa mwili. Sasa tunapozungumza kwa habari ya laana, maana yake hii inakuwa ni adhabu, na hii adhabu inakuwa imetolewa maelekezo maalumu, na maelekezo yenyewe maalumu tutayaona huko mbele kidogo. Kwa hiyo laana huwa haiji tu kwa namna ya ujumla au generally, bali inakuwa na specific direction ya kwamba adhabu hii itakuwa katika familia hii endapo mtu atafanya makosa haya na haya, ataenda kinyume na hiki na hiki, na adhabu yake itakuwa ni hii na hii na hii, kama ambavyo mfumo wa utawala wa sheria ambavyo upo, ya kwamba mtu akifanya kosa hili, kwa mfano mtu akifanya tukio la ujambazi kwa kutumia silaha, adhabu yake ni miaka kadhaa, au kwa namna hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo hata katika swala la laana linakuwa na maelekezo maalum ya kwamba mtu akikosa kwa namna hii na hii atapata adhabu ya namna hii na hii, na hiyo adhabu itamhusu aidha yeye mwenyewe au yeye na watoto wake na vizazi vingine kadhaa ambavyo vinavyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kwa ujumla adhabu inakuwa ni laana inakuwa ni adhabu, lakini hiyo adhabu inakuwa imetolewa katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa roho kule inalengwa kuja kutokea katika ulimwengu wa mwili ambapo inavyotakiwa kuonekana. Sasa tuangalie nini chanzo cha laana. Chanzo cha laana, laana inatoka wapi? Laana kama ambavyo tumeona ya kwamba inatolewa katika ulimwengu wa roho na ili ije kutimia katika ulimwengu wa mwili. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna pande kuu mbili. Pande ya kwanza ni katika ulimwengu wa roho wa nuru, ambapo Mungu mwenyewe ndiye anayehusika katika kipengele hicho. Kwa hiyo chanzo cha kwanza cha laana ni Mungu. Chanzo cha kwanza ni Mungu. Na tukisoma kwenye maandiko kwenye kile kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 5 ni mahali ambapo tunaona Mungu mwenyewe akitoa laana ambayo ni adhabu kwa watu au mtu atakayefanya kosa fulani na atapata adhabu fulani yeye pamoja na uzao wake. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 ule mstari wa 5, maandiko yanasema kwamba usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Sasa unaona hapa Mungu anasema Adhabu juu ya mtu atakayeabudu kitu kingine, na hapa alikuwa akizungumza na taifa la Israeli. Kwa hiyo adhabu ambayo ataipata mtu atakayeabudu kitu kingine, ataipata adhabu yeye mwenyewe, lakini haikomei hapo, inaenda mpaka kizazi cha pili, kizazi cha tatu na hata mpaka kizazi cha nne. Na ukisoma hapo kuna neno ambalo limetumika kupatiliza. Kupatiliza, kupatiliza maana yake ni kulipiza. Kupatiliza maana yake ni kulipiza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe huwa anafanya kulipiza au kutoa adhabu juu ya mtu kwake yeye pamoja na vizazi ambavyo vinavyofuata kama sehemu ya adhabu kwa mtu ambaye amekosa kwa namna fulani. Sasa hicho ni chanzo cha kwanza cha laana. Lakini chanzo cha pili ni shetani. Chanzo cha pili ni shetani. Chanzo cha pili ni shetani. Shetani pia na yeye huwa anatoa laana, na anatoa laana kwa watu ambao wako chini yake, na Mungu anatoa laana kwa watu ambao wako chini yake. Sasa inategemeana na wewe uko chini ya shetani au uko chini ya Mungu. Kwa hiyo katika kutolewa makosa, katika kupewa adhabu, utapewa na Mungu au utapewa na shetani, kutokana na nani ambaye yuko wewe uko chini ya huyo mtu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo ile sura ya pili mstari wa 12 mpaka mstari wa 16 hapo, lakini tunaolenga zaidi ni mstari ule wa 18. Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Hebu tusome hapa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya pili ule mstari wa 12 tusogee mpaka mstari wa 18 au kuendelea hapo tutakapoona kitu ambacho tunataka tukione. Habari hii ni katika maelekezo ya kanisa ambapo mtumishi wa Mungu Yohana akipewa mafunuo juu ya kanisa, makanisa tofauti tofauti. Na hapa alikuwa akizungumza kwa habari ya kanisa la Pergamo. Na kanisa la Pergamo lilikuwa limejidedicate kwa shetani, maana yake shetani alikuwa na mamlaka juu ya kanisa hili, na kuna namna ambavyo walienenda walifanya na hatimaye kujiweka mikononi mwa shetani. Sasa hapa ukiangalia, ukisoma mahali hapo maandiko anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenao yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sasa mahali hapo Pergamo ni mahali ambapo shetani amekita mizizi, ni mahali ambapo shetani ana uhalali wa umiliki, ni mahali ambapo shetani ana mamlaka na uwezo wa kutoa laana juu ya watu walioko mahali hapo. Sasa maandiko yanaendelea kusema, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Sasa hili ndio lililomfanya shetani kuwa na mamlaka na uhalali wa hata kuachilia laana juu ya watu hawa pale ambapo wanaenda tofauti na vile anavyotaka. Sasa hapa unaona hawa watu wameshika mafundisho ya Balaamu, na ukisoma huko nyuma utakuta ile habari ya Balaamu na Balaki ambavyo inavyozungumza. Lakini maandiko yanaendelea kusema, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa ukisoma anazungumziwa ndugu mmoja anaitwa Antipa. Antipa Yesu mwenyewe anasema kwamba huyu ni shahidi wangu mwaminifu sana kwangu. Lakini shida iliyomkuta huyu Antipa, aliuawa. Sasa maandiko yanasema ya kwamba huyu Antipa alikuwa ni shahidi mwaminifu ambaye ameshika maelekezo ya Mungu vizuri. Kwa lugha ya leo tungesema ni mtu ambaye ameokoka kikamilifu. Huyu ndugu Antipa, Yesu mwenyewe anasema kwamba ni mtu ambaye ni shahidi wake mwaminifu. Maana yake kwa lugha nyepesi ya leo tungesema ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye anashika maelekezo ya Mungu vizuri kabisa. Lakini kutokana na mahali alipokuwa, ni mahali ambapo shetani ana kiti, shetani ana uhalali, shetani ana nafasi, amepewa mamlaka fulani na watu wa mahali pale. Kwa hiyo ana uhalali wa kuweza kufanya vitu juu ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Antipa ni mtu ambaye alikuwa ameokoka vizuri, kama ambavyo wewe na mimi yamkini umeokoka vizuri. Lakini kama mahali ulipo ni mahali ambapo shetani ana kiti chake mahali hapo, bado una jambo la kufanya ili kusudi kujinasua kwenye huo umiliki wa shetani, ndipo hapo utakapokuwa halali. Sasa unaona hapa Antipa japo amekuwa shahidi mwaminifu kabisa, lakini ameuawa mahali hapo kwa sababu yuko kwenye mahali penye umiliki wa shetani, na ndipo hapo swala la laana linapokuja. Kwa hiyo swala la kuokoka ni swala moja, lakini pia uhalali wa laana kwenye maisha yako ni jambo lingine. Unaweza ukafa leo ukaenda mbinguni kabisa, lakini maisha yako ya hapa duniani kama uko chini ya kongo la laana, utaishi katika mazingira ya mateso na mahangaiko sana. Lakini utakapokufa roho yako itaenda mbinguni pasi na shida yoyote. Lakini ile adhabu, ile laana ambayo ipo kwako kutokana na aidha umeirithi au namna gani, tutaona hapo mbele, itaendelea kutesa na kunyanyasa kwa sababu ina uhalali kwenye maisha yako. Sasa basi, kwa kuyafahamu haya, tunatakiwa tujifunze jinsi ya kuweza kujinasua kwenye huo mnyororo wa uhalali wa kuteswa na laana ambayo ipo kwenye maisha yetu. Ni kama kuna ndugu mmoja miaka mingi iliyopita, akiwa ni kijana mdogo, na alipewa agizo la kupeleka mbuzi, kuchukua mbuzi mahali kijiji fulani, kuipeleka mbuzi kijiji kingine. Na hiyo mbuzi ilikuwa na kazi maalum ya sadaka au kafara, kutokana na mila na desturi za familia au ukoo huo ambao walikuwa wakifanya katika sehemu ya matambiko. Na kijana akatoka nyumbani vizuri kwamba anaipeleka hiyo mbuzi mahali ambapo kijijini kule ambako ameagizwa kwa ajili ya shughuli hiyo ya kutoa kafara au kutoa sadaka kwa miungu au mizimu walikuwa wakiabudu. Sasa baada ya kufika njiani akakutana na mtu fulani ambaye ni mtu mzima. Baada ya kumwona yule mbuzi akawa amempenda sana, na akamwambia, huyu mbuzi unaonaje ukiniuzia alafu wewe ukaenda kununua mbuzi sehemu nyingine? Yule kijana akaona, wewe bwana, hebu nenda ukanunue mbuzi sehemu nyingine, huyu mbuzi bwana mimi nimeagizwa. Lakini yule mtu kuna kitu ambacho alikiona kwa yule mbuzi akasema, hapana, huyu mbuzi lazima nimchukue gharama yote. Akawa amemshawishi yule kijana, akampatia pesa nzuri sana ambayo ni zaidi ya thamani halisi ya yule mbuzi. Kijana akaona isiwe shida, kama ni mbuzi ninaweza nikampatia na mimi nikaenda mnadani nikanunua mbuzi kwa gharama fulani na nikabakia na changu, mbona hii ni dili nzuri. Kwa hiyo akampatia, akamuuzia yule mbuzi na akaenda mnadani yule kijana akaenda kanunua mbuzi kwa thamani ya chini ya pesa ambayo amepewa, na akapeleka yule mbuzi mahali ambapo ameagizwa kupeleka. Lakini lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo yeye angejua madhara yake asingethubutu kumuuza yule mbuzi kwa gharama yoyote. Sasa baada ya kumpeleka yule mbuzi, alipomfikisha kule kwa kuhani, ikaonekana yule mbuzi aliyeletwa ni mbuzi ambaye siyo yule aliyekusudiwa. Na katika ulimwengu wa roho tayari ikawa imeonekana ile sadaka iliyokuwa inatakiwa imeuzwa mahali pengine na imeletwa sadaka ambayo sio ile ambayo ilikuwa inatakiwa. Na wale mizimu sasa Sasa hapa nakufundisha upande wa pili wa shetani kama chanzo kingine cha laana. Baada ya kufikisha yule mbuzi na ikaonekana yule mbuzi ni batili na mbuzi aliye halisi amemuuza, wale mizimu walitoa laana ya kwamba katika maisha yako wewe pamoja na vizazi vinavyokuja mtakufa kwa umri fulani na kwa namna ya ajali. Sasa hiyo ndio ilikuwa laana juu ya huyo mtu, yeye pamoja na vizazi vyake. Na maisha yakaendelea, maisha yakaendelea, maisha yakaendelea. Lakini yule mtu alikuja kufa kwa umri ule ule ambapo au mababu wamesema, na katika namna ya ajali. Sasa kizazi kilichofuata na wote walienda katika namna hiyo hiyo ya kufa kwa namna ya adhabu ambayo imetamkwa. Sasa ikatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni mjukuu wa yule babu aliyefanya lile kosa. Baada ya kuona kuna hali isiyokuwa ya kawaida na namna ya vifo na maisha yanavyoenda, kama kuna kitu ambacho sio sahihi, basi akawa amechukua hatua ya kwenda kwenye huduma ya maombezi. Na baada ya kufanyiwa huduma ya maombezi, ikadhihirika ile roho ya mababu ambayo ilitoa hiyo adhabu na ikatoa ile siri sasa kwamba kwa nini hawa watu wanakufa katika umri fulani na katika namna fulani ya ajali. Na ndipo hapo ikadhihirika kwamba kosa ilifanyika kwa babu, lakini imeenda ikifuatilia vizazi kwa vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unaona pia shetani kwa kutumia maajenti wake kama hao mizimu, mambo ya mila na desturi, pia yana nafasi ya kutoa laana juu ya maisha ya mtu. Sasa kama ambavyo tumesoma kwa habari ya Antipa, ni mtu ambaye ameokoka, lakini mahali alipo kuna uhalali wa shetani wa kuweza kumonita maisha yake, na hata mpaka alipelekea kifo cha huyu mtu ambaye ni Antipa. Kwa na sisi wenyewe wa Kristo kuna ambao tumeokoka kabisa vizuri, hatuna shida katika habari ya kuokoka, maisha yetu ni mazuri, tunamlingana Mungu, tunaomba, tunafunga, lakini kama kuna uhalali wa shetani kwenye maisha yetu, bado kutakuwa na namna fulani ya kustruggle sana. Sasa wacha tuangalie aina za laana baada ya kuona hicho chanzo au vyanzo vya laana. Aina za laana. Kuna aina ambazo nimeziainisha aina tatu za laana. Kuna aina tatu za laana. Aina ya kwanza ya laana ni laana ya kurithi. Laana ya kurithi. Na hii laana ya kurithi ni ya kurithi katika vizazi vilivyopita. Aina ya kwanza ya laana ni laana ya kurithi. Laana ya kurithi ni laana ya kurithi ambayo ni kurithi namna ya adhabu ambayo itolewa katika ulimwengu wa roho na inakuwa inadhihirika katika ulimwengu wa mwili katika vizazi vinavyoendelea. Sasa dalili gani ambayo itakuonyesha au kutanabaisha ya kwamba katika familia yetu, katika ukoo wetu tuna laana ya kurithi? Dalili mojawapo ambayo ni kuu sana ni kwamba kunakuwa na matatizo yanayofanana. Ni kuwa na matatizo yanayofanana katika familia au katika ukoo. Ni kuwa na matatizo yanayofanana katika familia au katika ukoo. Ukiona katika ukoo wenu au katika familia yenu kuna matatizo yanayofanana, tambua kabisa kwamba hapo kuna laana. Sasa matatizo yanatofautiana kutoka laana moja kwenda kwenye laana nyingine, kwa sababu tunapozungumza laana, kama ambavyo tumesema mwanzo, ni maagizo maalum au maelekezo maalum katika adhabu ambayo imetolewa. Sasa haya maagizo yanaweza ikawa ni ukomo wa maisha, kwamba kwenye ukoo wenu au kwenye familia yenu nyinyi mtakufa hamtazidi miaka 40. Mkifika 40 hapo ndio mwisho wenu.
Sasa utajikuta watu mnakuwa mnakufa chini ya umri wa miaka 40, hakuna anayevuka 40. Kwa hiyo ukianza kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu mnakufa kwenye limiti au kwenye mstari fulani wa umri, jua hapo kuna laana. Lakini pia matatizo mengine yanayofanana inaweza ikawa ni aina fulani ya magonjwa, kwamba kwenye familia yenu yamkini kila mtoto wa kwanza kwenye familia lazima augue ugonjwa fulani. Unaweza kuwa ni ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wowote ule ambao inakuwa ni mwendelezo kutoka familia moja kwenda familia nyingine, kwamba mtoto wa kwanza wa kila familia lazima anaugua ugonjwa fulani. Au inaweza ikawa ni vifo, kwamba yamkini mtoto wa kwanza kwenye kila familia lazima afe, halafu wengine ndio wanafuata. Kwa hiyo unajikuta hapo kuna laana ambayo iliyotolewa ya kwamba mtoto wa kwanza anakuwa ni sadaka, lazima atolewe kama kafara, kama kufungua mlango kwa wale wengine. Au inaweza ikawa ni kichaa. Unajikuta kwenye familia aidha ni watoto wa kiume au watoto wa kike au namna fulani ambapo kunakuwa na ukichaa wa kufanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ni swala la kuolewa. Kama ukikuta kuna laana ya kutokuolewa, utakuta kwenye familia watoto wa kike hawaolewi. Kuzaa watazaa, lakini kuolewa ni shughuli. Na hata kama ikitokea swala la kuolewa, kukaa kwenye mji wake ni shughuli nzito. Atakaa mwezi mmoja, miezi miwili, amejitahidi sana mwaka, imeshindikana, amerudi nyumbani au ameenda kuanzisha maisha yake mengine. Au inaweza ikawa ni swala la kuzaa. Kuolewa mtaolewa vizuri, lakini kwenye swala la kuzaa ni shughuli. Kwa hiyo unakuta dada wa kwanza hajazaa, dada wa pili hajazaa, anayefuata mdogo mtu naye hajazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ni matatizo ambayo yanayofanana. Au swala la kiuchumi, unakuta ni familia ambayo mna struggle sana, mna fight, mnahangaika hapa na pale, kujituma kweli kufanya kazi, lakini swala la mafanikio ni kazi kubwa. Na unaweza ukuta pengine unapata kipato kizuri, lakini wazo la kununua hata kiwanja cha shilingi 1 ni shughuli pevu. Utakuta kuna mtu amepanga nyumba analipa milioni kwa mwezi, lakini hana hata kipande kimoja cha shilingi 1 mahali popote pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna laana ambayo imesema kwenye familia yake hakuna kumiliki ardhi. Utamiliki magari, utamiliki vitu vingine, lakini kumiliki ardhi, kama kuna laana ambayo imetolewa tamko la kutomiliki ardhi, itakuwa ni shughuli, itakuwa ni shughuli pevu sana. Kwa hiyo kusudi kuweza kujinasua hapo, lazima leo tujifunze jinsi ya kuweza kutoka na kuwa huru. Kwa hiyo ukiona kuna matatizo, siwezi nikaelezea yote, lakini nikupatie picha tu ya kwamba kama kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu kuna matatizo fulani ambayo yanafanana, sasa jua kuna mkondo wa laana ambao unawafuatilia. Na wewe kwa kuwa umepata ujumbe huu, kwa kuwa ni wewe ambaye umepata neno hili, unatakiwa uwe mlango wa kuweza kutoka, lakini pia na kuwasaidia ndugu zako wengine ambao mmehangaika na kupita kwenye matatizo hayo. Haleluya.
Amen.
Okay. Sasa hiyo ni aina ya kwanza ya kulisi. Na hapo unakuta ni wazazi au vizazi vilivyopita vilifanya kosa fulani na watoto wanaofuatia wanapita kwenye hiyo adhabu, kwa sababu agizo lililotolewa ni kwamba wewe na vizazi vyako, aidha cha kwanza, cha pili, cha tatu au kadhaa vinavyofuata, mtapita kwenye hiyo adhabu. Sasa wasipojua jinsi ya kuweza kujinasua na kutoka humo, watatembea kwenye hiyo adhabu katika maisha yao yote. Twende kwenye mfano, tuangalie mifano ya aina hii ya kurithi. Mfano wa kwanza tunaupata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 24. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 24. Habari hii ni habari ya mfalme mmoja ambaye aliitwa Ahabu. Mfalme Ahabu kuna makosa mengi aliyoyafanya, ikiwa ni pamoja na kuoa mke ambaye ni nje ya maelekezo ya Mungu, na ndiye mfalme aliyemuoa mwanamke Yezebeli ambaye ni imani unamfahamu vizuri. Lakini katika kosa lingine alilofanya Ahabu, alidhurumu ardhi, na hiyo ardhi ilikuwa ni ya ndugu mmoja ambaye aliitwa Naboth. Naboth alikuwa na eneo ambalo aliachiwa urithi na wazazi wake. Sasa mahali ilipokuwa eneo la Nabothi likamvutia sana Ahabu kwa ajili ya kufanya shughuli zake ambazo alikuwa akitaka kuzifanya, na akawa amemwendea Nabothi kumuomba amuuzie lile eneo, lakini Nabothi alikataa kumuuzia mfalme Ahabu, na mfalme Ahabu akawa amesononeka sana kwamba iweje huyu mtu, mimi nataka hilo eneo na nataka nipatie pesa yoyote, lakini yeye hataki. Na baada ya kusononeka sana, akarudi nyumbani akakutana na mke wake Yezebeli. Yezebeli akampangia mbinu ya kufanya triki kumtengenezea kesi huyu ndugu Nabothi ili kusudi auawe, na baada ya kufa basi walichukua hiyo eneo kiulaini. Kwa hiyo swala la kesi la kubambikiziwa halijaanza leo mpendwa. Swala la kesi la kubambikiziwa lilikuwepo toka miaka na miaka. Sasa likatengenezwa zengwe na hiyo kesi ikawa ni nzito, ikamwangukia Naboth, na wakatafuta mpaka mashahidi wa uongo wakashuhudia kwamba kweli huyu Naboth amefanya kosa moja mbili tatu, na akahukumiwa kifo. Na baada ya kuuawa, basi Ahabu pamoja na mke wake wakawa wamechukua lile eneo la Naboth, na Mungu akainuka na kutoa kauli na kutoa laana juu ya Ahabu. Na hiyo adhabu sasa ambayo ni laana ambayo ameitoa Mungu mwenyewe, tunaona kwenye ile mstari wa 24. Kwa muda wako utasoma pote hapo upate mtiririko mzuri. Lakini mstari wa 24 ambapo ni adhabu inatolewa, maandiko yanasema mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Kwa hiyo hapa unaona adhabu ambayo Mungu anaitoa ya kwamba mtu yoyote kwenye familia ya Ahabu atakayekufa hatazikwa. Kuzikwa kwake ni kitu ambacho hakitakiwi, kwamba kama atafia mjini mahali ambapo kuna uwepo wa mbwa, yeye ataliwa na mbwa, hatapata nafasi ya kustiriwa. Lakini hata kama atafia sehemu ambapo hakuna mbwa, ndege watashughulikia huo mwili. Sasa unaweza ukaona kwenye familia kunakuwa na namna fulani ya vifo vinavyofanana, lakini kumbe ni agizo au laana ambayo ilitolewa huko nyuma. Kwa hiyo mtu yeyote kwenye familia ya Ahabu alipokufa, hayo yalitimia, na yalitimia kama ambavyo Mungu amesema kama sehemu ya adhabu. Sasa mimi na wewe hatujui ya kwamba katika maisha ya wazazi wetu ambao walioishi, aidha mababu aidha mababa, wazazi wetu walikosa kitu gani, walifanya makosa yapi katika maisha yao walioishi. Yamkini ni babu yako, yamkini ni bibi yako, yamkini ni mama yako, yamkini ni baba yako, katika maisha yao au katika shughuli zao, siku nyingi, miaka mingi iliyopita, walifanya makosa mangapi ambayo yanaweza kugharimu wewe pamoja na mimi. Kama ambavyo hapa unaona madhara yanakuja kuwatokea watoto wa Ahabu kama sehemu ya adhabu, lakini aliyofanya hayo makosa ni baba yao wakishirikiana na mama yao. Kwa hiyo unakuta nyumbani tu kuna maeneo mazuri makubwa ambayo imerisishwa watoto, Lakini alipatikana kwa namna gani wewe hujui. Na kuna laana nyingi ambazo zimeachiliwa kutokea kwenye hiyo vitu vilivyopatikana. Kwa hiyo unajikuta umetembea kwenye laana ambapo nyinyi bila kujua. Sasa huo ni mfano mmoja wapo. Lakini tukiangalia mfano mwingine katika laana za kulisi tunaopata kwenye kile kitabu cha Wafalme wa kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili ukianzia ile sura ya 11 ukatembea nayo kuendelea huko mbele. Samueli wa pili ukianzia ile sura ya 11 kuendelea. Samueli wa pili kuanzia sura ya 11 na kuendelea. Ni habari ambayo ni nzito sana. Sijui kama ushawahi kusikia au ndio leo utaisikia hapa, lakini ni katika habari nzito kwa Biblia. Hii ni moja ya habari ambayo ni nzito sana, na wachungaji wengi au wahubiri wengi huwa hawapazungumzii sana hapa, lakini leo nataka nikufungue macho na wewe uwe mtu wa kwanza na kuwasaidia watu wengine, aidha kwenye mahali unapoabudu au kwenye familia yako au wewe mwenyewe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Na maandiko mengi mahali pengi yanasema ya kwamba ijapokuwa dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, wewe Mungu ana uwezo kuzisafisha na zikawa nyeupe kama sufu. Ijapokuwa nyekundu sana, yeye anazisafisha kuwa nyeupe kama theluji kabisa. Ya kwamba mtu ukitubu, Mungu yeye anasahau na anasamehe kabisa. Sawa, hilo ni kweli. Lakini leo nataka nikufundishe upande ambao wewe haujui. Mungu watu wengi wamemchukulia kama shemeji. Mungu wamemchukulia kama babu au bibi yule ambaye unamtania na kumchukulia kawaida, unamchekea, unafanya nini? Na ndipo hapo kutokana na mafundisho mengi yamebezi kuwafundisha watu katika upande mmoja tu wa Mungu, kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu anasamehe, ni Mungu wa upendo. Lakini kuna sura nyingine ya Mungu ambayo watu wengi hawajui, ambapo right wangeijua vizuri wangeacha kufanya masiara na Mungu. Na ndio maana unakuta mtu anafanya dhambi kabisa makusudi, alafu anasema kwa kuwa ninajua nikienda kuomba msamaha kwa Mungu atanisamehe, kwa hiyo acha nizini, alafu nikishatoka kuzini nitaenda kanisani kwenye kitubio. Unajua kitubio? Nasikia kama kuna kitubio mahali fulani. Nitaenda nikapiga tungi, nilale vizuri chakari, alafu kesho nitakwenda ibadani, naenda kwenye kitubio. Naenda kutubu, Mungu ananisamehe. Nikitoka hapo tena naenda kwenye danga lingine, naenda kuchepuka huko kwa mchepuko fulani, alafu nikienda kanisani Jumapili ijayo naenda kwenye kitubio, naenda kutubu, Mungu atanisamehe. Mungu hana shida. Sasa ngoja nikuonyeshe ya kwamba Mungu anamchukulia sio hivyo. Mungu ana shida, tena shida yake ni shida nzito. Sasa wacha nikuonyeshe habari ya mtu mmoja ambaye tumejifunza vitu vingi kutoka kwake. Na huyu ndugu ni ndugu Daudi. Daudi, kati ya watu ambao walikuwa marafiki wa Mungu ni pamoja na Daudi. Na maandiko mengi mahali pengi Mungu anajivunia na kumsema Daudi rafiki yake, ni kweli kabisa. Lakini kuna mahali ambapo Daudi alimchafua Mungu na Mungu akachefuka. Na Mungu akachefuka, anachefuka kweli. Ni kama ambapo Musa alitembea na Mungu katika viwango vizuri na vikubwa sana. Na mpaka Mungu akasema kwamba huyu Musa, wengine nitaongea nao kwa namna tofauti, lakini kwa Musa nitaongea naye uso kwa uso kama rafiki. Lakini mahali ambapo Musa alimchokonoa Mungu, Mungu aligeuza sura, sio ile ya rafiki tena. Na akagoma Musa asifike Kanaani. Japo Musa aliomba sana na kumsihi Mungu kwamba amsamehe kwa kile alichokifanya, angalau afikishe lile jopo pale ambapo ametakiwa, lakini Mungu alikataa. Mungu alikataa. Huyo ni Mungu ambaye wewe unafanya makosa makusudi na kwenda kuomba msamaha ya kwamba Mungu amekusamehe. Sasa sikia nikwambie, Mungu sio wa masiara namna hiyo. Daudi katika moja ya makosa aliyofanya ni kuchukua mke wa mtu ambaye ni Bathsheba. Alikuja kuzaa Mfalme Sulemani.
Lakini kabla ya mfalme Sulemani kuzaliwa, kuna mtoto mwingine aliyezaliwa kabla ya mfalme Sulemani. Na huyo mtoto aliyezaliwa alizaliwa baada ya Daudi kumchukua Bathsheba wakati akiwa ni mke wa Uria. Na baada ya kuzini naye kwa kificho, Bathsheba alibeba ujauzito. Na ule ujauzito kwa kuwa na wakati huo anabebeshwa ujauzito na Daudi, mume wake ambaye ni Uria alikuwa vitani. Kwa hiyo aliporudi na akajigundua na ujauzito, akajua moja kwa moja hii itakuwa ni msala mzito, na akamtonya Daudi. Na Daudi alichokifanya, akatengeneza mbinu za kumuua huyu Uria kwa ajili ya kufuta ushahidi, na akatengeneza mazingira ya kumpeleka vitani kwenye sehemu ambayo ni hatarishi, na aliuawa mahali kule. Sasa baada ya lile, amefanya kosa la kwanza, amechukua mke wa mtu, amempa na ujauzito. Lakini kosa la pili, amemuua mume wake kwa ajili ya kufuta ushahidi. Na baada ya hapo alimchukua Bathsheba akawa amemuoa. Sasa Mungu akamtumia mjumbe kumpelekea habari. Na alimwanzia mbali, je, mtu mmoja akiwa na kondoo ikaenda ikarudi, akaja akachukua uongo, mambo mengi. Na Daudi akajaa mazima. Baada ya kujaa mazima akamwambia, ehe, sasa huyo mtu ni wewe mwenyewe ambaye yeye ana kondoo kama wote, ana mifugo kama yote, halafu ameenda kumuonea mtu mwingine na kunyang'anya wale kondoo wake wachache. Sasa utasoma hapo kwa mfululizo kuanzia sura ya 11 Samueli wa pili na kuendelea sura zinazofuata. Sasa mimi nataka nikuonyeshe adhabu ambayo Mungu alimpatia Daudi kutokana na kosa alilofanya. Na hii tunaiona kwenye sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Tusomea hapa. Maandiko yanasema sasa hii adhabu alizotolewa ni nyingi, lakini hii hapa ambayo nataka tuiangalie kwa leo inaanzia huo mstari wa 9 ambapo maandiko yanasema, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako. Hiyo ya kwanza, kwamba upanga kwa maana ya vita na vifo havitaondoka nyumbani kwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Sasa kuna adhabu nyingi ambazo ukiendelea kusoma hapa Mungu alizitoa, lakini adhabu hii ndio nataka tuizungumzie kama sehemu ya mfano wa laana ambazo tunazolisi. Mungu anamwambia ya kwamba wewe umefanya kosa hili kwa kificho na umemchukua mke wa mtu na umezini naye na ukamchukua ukamuoa na mume wake ukamuua. Sasa upanga hautaondoka nyumbani kwako, lakini sambamba na hilo, mimi sasa Mungu, wewe umefanya hili jambo kwa siri, lakini mimi nitalifanya hadharani. Na wewe umechukua mke mmoja na mimi nitafanya kwa wake zako 10. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wake 10 nitampa jirani yako. Sasa ukienda kusoma huko mbele, huyo jirani yake ni nani? Jirani yake anazungumziwa hapa, ambaye atalala na wake zake Daudi, ni mtoto wa kuzaa Daudi yeye mwenyewe. Sasa unaweza ukaona uzito wa jambo ambalo limekuja kutokea kwa kosa la huyu Daudi ambalo alilifanya. Sasa ukiendelea hapo mbele utaona Upanga ambao unaweza kutembea kwenye nyumba ya Daudi. Upanga unaanzia mtoto wake mwenyewe Daudi anainuka na kumpindua babake kwenye madaraka. Daudi anaamua kukimbia na kuacha nchi, na anaacha masuria wake wadogo nyumbani kwake kwa ajili ya kulinda mazingira ya pale nyumbani. Daudi anaamua kukimbia, anamkimbia mtoto wake, amemuinukia kwa upanga ambao ni sehemu ya adhabu ya lile kosa alilofanya huko nyuma. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo kwenye familia unaweza kuona mtoto jeuri, mtoto haambiliki, mtoto mvuta bangi, mtoto ni nini, lakini yamkini ni sehemu ya adhabu ambayo unaolipia kwa mambo kadhaa ambayo uliyofanya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukisogea mstari wa 16, ukisogea sura ya 16, sura ya 16 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22, tunakuja kuona utimilifu wa lile ambalo Mungu amelizungumza kwamba atakuja kulitimiza. Na ukisoma huko nyuma, Daudi baada ya kuambiwa hili aliingia kwenye mfungo wa toba kwa siku 7. Lakini katika zile siku 7 alipoomba toba, Mungu alimpunguzia tu baadhi ya vitu, kwa sababu kwanza itakiwa Daudi yeye mwenyewe afe. Kwa moja ya adhabu ambazo Mungu alimpunguzia baada ya kuingia kwenye toba, alimpunguzia kutokufa kwa wakati ule. Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo vilivyobaki kama sehemu ya adhabu licha ya kuingia kwenye toba kwa siku 7. Cha kwanza, yule mtoto alikufa, aliyepatikana kwa njia ya uzinifu. Mtoto alikufa. Na Daudi aliingia kwenye mfungo baada ya mtoto kuugua, aliingia kwenye mfungo kwa kuvaa magunia, lakini mwisho wa mfungo Mungu aligoma na mtoto alikufa. Na baada ya hapo adhabu ziliendelea. Licha ya Daudi aliomba kwa jinsi anavyojua kuomba, lakini Mungu aligoma. Kwa kuna mambo mengi ambayo watu tunafanya kwa makusudi na kufanya makosa tukitegemea Mungu atatusamehe. Ndugu yangu, leo badilisha mtazamo. Kuna laana ambazo utazitumia ambazo huwezi ukazifuta, kama ambavyo Daudi tunaona hapa aliomba na kuomba, lakini hazikufutika na adhabu ilizidi kutembea kwake pamoja na watoto wake. Sasa ukija kusoma mstari wa 16, mstari wa 20 sura ya 16, Samueli wa pili sura ya 16, Samueli wa pili sura ya 16 mstari wa 20, tunakuja kuona utimilifu wa lile ambalo tunalisoma huko kama agizo au sehemu ya laana ambayo Mungu anaitoa. 16:20 maandiko yanasema, kisha Absalomu akamwambia Ahithofeli, haya, toa shauri lako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalomu, ingia wewe kwa masuria ya baba yako, hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nao. Basi wakamtandikia Absalomu hema juu ya nyumba darini, naye Absalomu akaingia kwa masuria ya babaye machoni pa Israeli wote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mtoto wake Daudi ambaye ni Absalomu anafanya uchafu ambao hauelezeki. Analala na wake wa baba zake wale 10, tena hadharani, lakini kwa macho ya nje, kwa sura ya nje utasema huyu kijana amepotoka, huyu kijana ameuka, huyu kijana amechizika, lakini uliyatengeneza mwenyewe. Na ndio maana unaona Daudi hapa yuko kimya, yuko kimya kwa sababu anajua ni mambo ambayo aliyasababisha yeye mwenyewe, na huu ni wakati ambapo anayalipia. Kwa hiyo tusifanye vitu kwa masiala, tutalipia sisi, lakini pia kuna watoto wetu na vizazi vyetu vinapokuja vitagharimika. Sasa hapa unaona mtoto ameinuka, amempindua babake, lakini ni sehemu ya laana ya babake aliyotengeneza. Unaona mtoto anatembea na wake za baba zake hadharani kweupe mbele za watu, lakini ni sehemu ya laana ambayo baba ametengeneza. Kwa hiyo na sisi kuna vitu vingi ambavyo yamkini leo tunatembea au tunapitia, ambapo ni wazazi au mababu walilitengeneza, na sasa tuna nafasi ya kuweza kutengeneza upya. Haleluya!
Amen.
Sasa ichukue hiyo ya kwamba kuna laana ambazo yamkini au kuna maisha au kuna adhabu ambazo tunapitia au mahangaiko ambayo tunapitia leo kama sehemu ya laana au adhabu ambapo au ambayo wazazi walitengeneza. Sasa waje tuangalie aina ya pili. Aina ya pili ya laana. Aina ya pili ya laana ni ya mtu binafsi. Aina ya pili ya laana ni laana ya mtu binafsi. Na hii laana ya mtu binafsi ni ile ambayo mtu anajitakia mwenyewe. Laana ya kujitakia. Laana ya mtu binafsi ambayo ni laana ya mtu mwenyewe kujitakia. Sasa kuna yale ambayo yamkini tunapitia leo kama sehemu ya adhabu ya wazazi au vizazi vilivyopita sisi kuyalipia, lakini kuna vitu vingine ambavyo tunapitia leo hii kwa sababu ya sisi wenyewe tukiwa hapa hapa duniani tumeyatengeneza na kuyasababisha. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12 hapo utakuta habari ya ndugu hao wawili ambao ni Kaini na ndugu yake. Na Kaini akafanya upuuzi kwa kumuua ndugu yake, na alipomuua ndugu yake Mungu akaingilia kati na kutoa adhabu nzito juu ya Kaini. Kwa maisha ya Kaini yalitembea katika adhabu ambayo alijitakia yeye mwenyewe kwa upuuzi aliofanya. Na sisi yamkini kuna maisha mengine au mambo mengi ya kipuuzi ambayo tumeyafanya huko nyuma na leo hii yanatugharimu. Kabla hata kuingia kwa watoto wetu au kwa vizazi vilivyofuata, lakini yanatukosti mpaka leo. Ukisoma Mwanzo sura ya 4, Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 12, utaona maisha ya huyu ndugu Kaini ambayo amejitakia kwa kosa alilofanya. Mstari wa 10 tukianzia hapo akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake. Ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sasa inaendelea hiyo adhabu, lakini nachotaka uone hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza, kama sehemu ya laana, Kaini anaambiwa hii ardhi ambayo imefungua kinywa ikaingia damu ya ndugu yako, hautalima chochote au hautafanya chochote juu ya hii ardhi ikakupatia mazao. Hautafanya chochote kwenye ardhi na kikaleta matokeo. Kwa hiyo yamkini unaweza kukaa mahali unafanya shughuli yamkini ya kilimo, lakini kama kuna laana ambayo imetamka ya kwamba wewe hautafanikiwa kwenye kilimo kama sehemu ya adhabu, hautafanikiwa. Utalima, utaona wenzako wanapata, lakini wako kupata itakuwa ni shughuli nzito. Utalima, wadudu watakula. Utalima, mara wezi watakuja wavune. Utalima, mara imeenda imerudi. Utalima, mara hiki na hiki kimetokea. Hautakaa ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake yamkini kuna laana kama sehemu ya adhabu ambayo ulilipia. Lakini adhabu nyingine hapa tunaambiwa Kaini atakuwa mtoro, maana hatakuwa na makao. Utakuta mtu yaani anakwambia kwa kweli mimi Tanzania hii hakuna mkoa ambao sijafika. Lakini sio kwamba ameenda kwenye ziara ya kikazi. Ameenda kwenye harakati tu za maisha. Ameenda Mwanza, amekaa mwana kwa Wasukuma huku mbona sipaelewi. Hebu acha niende huko Mtwara. Amefika kwenye korosho. Hizi shughuli za korosho mbona hapo unaona hapa. Ametoka ameenda mkoa kwingine, ameenda Tanga, ameenda wapi? Kila mahali ameenda. Lakini hakuna mahali ambapo anaona panapokaa, panapostahili kukaa na kustawi na Na kufanya makazi au maisha. Kwa nini? Yamkini anapitia kwenye adhabu kama ya Kaini ya kutokuwa na makao mahali popote pale. Yeye ni mtu wa popote kambi. Unakuta mtu mpaka amefika miaka 40, miaka 50, mtu hana familia. Amebadilika sana, amekuwa na watoto tu mkoa fulani, ana watoto mkoa fulani, ana mtoto mahali fulani, lakini hajawahi kukaa na familia. Amekuwa ni mtu wa kuishi kisera tu maisha yake yote. Yamkini anatembea kwenye laana ambayo kama Kaini hii ambayo anatembea nayo. Angalia sana maisha ambayo wazazi wako wamepitia, na wewe unaona anza kunyemelea, shtuka mapema, shtuka mapema na uchukue hatua kuweza kujinasua kwenye huo mnyororo. Sasa hili ni eneo ambalo ni mtu mwenyewe amejitakia, kama Kaini ambavyo amejitakia. Kwa hiyo kuna maisha mengine ambayo tunaweza tukastruggle sana, lakini tusiposhughulika ya kwamba kuna uhalali wa adhabu nyuma yetu inayotembea, tutazidi kufight sana, lakini hatutavuka wala hatutasogea mahali. Sasa tuangalie aina ya tatu. Aina ya tatu ya laana. Na aina hii ya tatu ya laana ni laana ambayo imeachiliwa kwenye eneo husika. Ni laana ambayo imeachiliwa kwenye eneo husika. Sasa eneo hilo yamkini kuna jambo au kuna tukio lilitokea kwenye eneo hilo na ikaachiliwa laana juu ya hilo eneo, ambapo kama haujatengua kilichosemwa au kilichoachiliwa kama laana, kama adhabu kwenye hilo eneo, chochote utakachokifanya kwenye hilo eneo hakitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Sasa ukiangalia mifano kadhaa ya sehemu ya laana ambayo imeachiliwa kwenye eneo au laana ambayo ipo kwenye eneo, ukienda kwenye eneo lingine utafanikiwa tu vizuri, utafanya shughuli zako vizuri, lakini kwenye eneo hilo kuna maisha fulani duni ambayo yako mahali hapo. Ndio maana utakuta kuna mahali baadhi ya vijiji, miaka nenda miaka rudi, vijiji hivyo hakutakuta kuna maendeleo. Wakijitahidi sana, wamejenga nyumba ya bati, na huyo aliyejenga nyumba ya bati au amekaa vizuri. Tofauti na hapo, maisha yake muda wote yanatwaliwa. Kwa hiyo utakuta kuna maisha fulani ambayo yakufanana, maisha fulani duni, maisha fulani ambayo hayana uelekeo, hakuna ustawi, hakuna maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu eneo hilo limeachiliwa neno la laana la kutoendelea mahali hapo. Kwa hiyo kusudi kuweza kufanya maendeleo au kufanya kitu kiweze kustawi hapo, lazima uingie kwenye njia hizi ambazo tujifunza hapo mbele, jinsi ya kuweza kutatua au kusolve na kujinasua kwenye masuala ya laana. Unakuta mahali yamkini kuna changamoto ya umeme. Nguzo zimepita kwenye kijiji husika, zimeenda kwenye kijiji kingine. Kilikotoka kijiji cha nyuma kuna umeme, kijiji kinachofuata kuna umeme, kile kijiji hiki ni giza total. Ni mwendo wa vibatari, ni mwendo wa mishumaa, ni mwendo wa koroboi, ndio maisha ya hapo. Hakuna shughuli inahusiana na umeme ambayo inahusika hapo. Ukijitahidi sana kuwasha TV ndani, weka sola, lakini umeme hapo marufuku. Wakija TANESCO wakiweka transformer linabutuka, wakiweka jipya linabutuka. Kwa nini? Kuna neno ambalo limeachiliwa hapo, hakuna umeme kukanyaga. Au maji, utakuta maji yamepita, yamkini ni karibu kabisa, yamkini navuka kutoka kwenye chanzo cha maji ni pale mbele, lakini yametolewa hapo mbele, yamepelekwa vijiji kadhaa mbele, lakini kwenye kijiji hiki maji yamepitiliza. Sababu ya sababu utapewa upembuzi yakinifu, mara imeenda imerudi, mara bajeti. Lakini nyuma ya hayo yote kuna tamko ambalo limetamkwa kwamba hapa hakuna cha maji, tutakunywa vile visima vya mababu kule vilivyowekwa matambiko kwenye manini nini kule, lakini maji ya boma. Haleluya!
Amen.
Haya, sasa wacha tuangalie mifano kadhaa kwenye ile eneo la laana la maeneo. Ukisoma habari fulani kwenye Biblia, ni habari maarufu, habari ya ukuta wa Yeriko. Habari ya ukuta wa Yeriko, mpaka nyimbo zimeimbwa.
Vitu vingi sana, movie zimechezwa kwa habari ya ukuta wa Yeriko, lakini kuna funzo kubwa sana ambalo tunataka kujifunza kwenye habari ya Yeriko. Wakati Yeriko ukuta wake unaangushwa, uliangushwa kwa matamko. Uliangushwa kwa matamko, haikutumika excavator, haikutumika magreda. Na ukuta ule ulijengwa kwa namna ya ustadi wa hali ya juu, na ulikuwa ni mkubwa na mpana na imara kiasi kwamba huwezi ukavunjwa kilele mama, na ulivunjwa katika ulimwengu wa roho kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe, akawapatia taifa la Israeli wakati huo wakiongozwa na Yoshua, wakazunguka ule mji kwa siku 7, na siku ya 7 wakapewa maelekezo maalum. Kuna vile vyungu, kuna nini, kuna zile tarumbeta, kupiga kelele, vitu vyote vilielekezwa hapo, vilikuwa strategical. Sasa katika kushughulika na vitu kwenye maisha yetu, kabla ya kushughulika navyo katika ulimwengu wa mwili, tushughulike navyo kwanza kwenye ulimwengu wa roho, na ndipo hapo tutapata mpenyo na kuweza kufanikiwa. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua ile sura ya 6, Yoshua sura ya 6 mstari wa 26, ni baada ya ule ukuta umeshabomoka tayari kwa maelekezo maalumu umebomoka. Yoshua anatoa tamko, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni Mungu anatoa tamko kupitia kinywa cha Yoshua ya kwamba huu ukuta umebomoka strategically kwa maombi, kwa maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kilichofanyika hapa kilindwe kwa matamko. Sasa na kuna tamko zito ambalo lilitolewa katika ile sehemu ya kwamba huu ukuta umebomoka, umeangushwa. Sasa kwa vyovyote vile, kuna mtu anaweza kaja na yeye kutaka kuujenga ili kusudi abatilishe kile ambacho kimefanyika, na yeyote atakayethubutu kufanya hivyo, adhabu ifuatayo itamhusu. Sasa tusome hapo mstari wa 26 kitabu cha Yoshua sura ya 6. Maandiko yanasema, naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Sasa mambo yameenda baada ya tamko hilo kutolewa ya kwamba mji wa Yeriko umesambaratishwa, lakini yeyote atakayetaka kuujenga tena upya atatakiwa kulipia gharama ya damu, na gharama ya damu kwa kufiliwa mtoto wake wa kiume wa kwanza, lakini pia ataweka malango kwa kufiliwa mtoto wake wa mwisho. Sasa habari ikaishia hapo, lakini kwa mujibu wa rekodi, baada ya miaka takriban 500 mbele, tunakuja tunasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 34. Miaka 500 iliyopita mbele, miaka 500 mbele imepita, kunakuja kutokea mtu mmoja ambaye anaitwa Hieli. Huyu Hieli akaja kujenga huu mji miaka 500 mbele iliyopita. Wafalme wa Kwanza sura ya 16 ule mstari wa 34, 16:34, tunamkuta huyu Hieli hapa anakuja kujenga mji. Tamko limetolewa miaka 500 huko nyuma. Sasa huyu ndugu anakuja kufanya kitu ambacho kilitamkiwa kule miaka 500 iliyopita. Kipi kinatokea? Maandiko yanasema katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiliwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza.
Kama alivyotamka kule Yoshua, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona hapo, yamkini unaweza kuona kama tamko tu, kama mtu amejisemea tu, lakini katika ulimwengu wa roho linaishi, na yeyote aliyekuja kufanya kinyume na kile kilichotamkwa, na kweli haya yalitokea. Sasa hapa unaona ni Mungu mwenyewe alitoa tamko hili kupitia kinywa cha mtumishi wake Yoshua, na hali kadhalika kwenye ulimwengu wa roho upande wa pili, kwa mababu ambapo walikuabudu mizimu na vitu vingine kule, kuna namna ambavyo walitamka matamko, kuna namna ambavyo walisema maneno ambayo yanaishi mpaka leo, haijalishi miaka mingapi imepita, lakini hai. Sasa wewe hujui bibi yako na babu yako waliishije huko nyuma, waliabudu mizimu na waliweka maagano gani na hiyo mizimu? Na ndipo hapo unapokuta watu wengi wanashindwa kukaa kwenye wokovu, kwa sababu huko nyuma mababu zake na mabibi zake walijidedicate kwenye mizimu, walijidedicate kwenye mizimu, na watoto hao walipozaliwa walipelekwa kwenda kukabidhiwa kwenye mizimu, walipelekwa kwenye migomba, vitovu na kucha na nywele za kwanza zile zilipelekwa kwenye mizimu huko kwenda kukabidhiwa. Mtu leo anakuja kuhubiriwa anaokoka, lakini nyuma huko kwenye ulimwengu wa roho kuna mizimu ambayo inasema huyu ni wa kwetu, tulipewa na wazazi wake, tulipewa na babu yake, tulipewa na kadha wa kadha. Na wewe uko mwenyewe wakupepea, wakupepea. Lazima iwe shughuli nzito. Kwa hiyo unaona huyu mtu anafiwa na mtoto wake wa kwanza, lakini kosa ni nini? Mahali alipojenga. Sasa sijajua wewe ndugu yangu, kwenye eneo unalonunua na unategemea kujenga nyumba yako ya kuishi na familia yako. Sasa yamkini mahali hapo ilikuwa ni madhabahu ya wachawi kufanyia shughuli zao mahali hapo. Unapata picha hiyo? Muziki utakaokuwa nao, umeingia kwenye himaya ya watu na wewe umejipinda, umejichanga, umenunua kashilingi kako hapo, umeweka kwa nyumba kako kachumba kimoja na kachoo umechimba pembeni, alafu hapo maisha yanaanza. Kumbe mahali hapo ndipo madhabahuni kabisa kwa wachawi wa eneo hilo walikuwa wakifanyia ibada zao hapo. Aisee, umeingia kwenye himaya ya watu. Kwa hiyo tegemea muziki mzito. Kwa hiyo hapo unaweza ukapata picha. Ni kama ukisoma habari ya Yakobo wakati akikimbia lile sakata alilofanya huko, akafika mahali akalala, akakuta kuna jiwe akajiegesha. Kumbe kuna madhabahu ambayo babu yake alijenga mahali hapo, inaishi na inatenda, malaika wanatembea. Sasa kama waliabudiwa mizimu pale, nini wanatembea? Tunaona kuna mapepo ya kila rangi hapo. Haleluya!
Amen.
Sasa yote haya ni katika eneo. Kwa hiyo tumsihi sana Mungu unapotaka kununua eneo akuongoze vizuri. Sio ukanunua madhabahu ya watu. Au na wewe unaweza kufanya maendeleo hapo. Kuna mahali fulani miaka fulani kwenye masuala ya ujenzi wa barabara. Kuna mahali bibi mmoja aligoma kuhama kwa sababu alikuwa na vitu vyake mahali pale. Sasa sio serikali tena walifanya wenyewe wana nguvu kuliko. Kwa hiyo wakamuondoa yule bibi kinguvu. Wakimuondoa leo, kesho wanamkuta yupo. Wanapita na maskaveta yao, wanabomoa, wanavuruga kila kitu. Wakirudi kesho wanakuta vile vile. Kwa hiyo cha ikabidi bibi huyu tutafute matatizo. Wakabidi wachengeshe barabara, wapige kona, wampishe bibi wa watu. Kwa nini? Mahali pale kuna madhabahu. Na ukizungumza na watu wajenga mabarabara watakwambia vitu wanapokutana navyo huko. Kwa nini? Kwa sababu kwenye maeneo kuna vitu vya watu vimetamkwa, vimewekezwa huko.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kuna laana zake, kama ambavyo kwenye eneo la Yeriko ambapo huyu ndugu Hieli anaenda kujenga na anashangaa mtoto wa kwanza anakufa. Utaona pengine ni malaria, pengine ni ajali, pengine ni nani. Kumbe mahali hapo kuna tamko. Sasa unaweza ukashangaa umetoka mahali umeenda mahali, unashangaa magonjwa kila siku kwenye familia hayaishi, shida mikosi haiishi. Kumbe mahali ulipoingia kwenye eneo hilo lina matamko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa. Sasa wacha tumalizie mfano wa pili kwenye eneo hii, kwenye kipengele cha aina ya tatu hii ya laana. Wakati wa taifa la Israeli wamemkorofisha Mungu, akawa amewahamisha na kuwapeleka Ashuru, na mfalme wa Ashuru akawa amewaleta watu wa Ashuru kukaa kwenye lile eneo kwa ajili ya kulinda lile eneo. Yaani kama vile hapa Boko tufanye la kufanya, alafu Mungu achie adhabu, aje mtu wa Shinyanga au mtu wa Shinyanga au kiongozi wa Shinyanga atubebe Boko wote atupeleke Shinyanga kule tukalime pamba na nini na kila kitu huko. Hapo aite watu wa Shinyanga wakae hapa kwa ajili ya kuangalia maeneo na mazingira vizuri. Sasa kilichotokea, kwa kuwa wale watu waliokuja wageni wa mahali pale wakawa wanaishi na kuenenda katika namna ya tofauti na maelekezo ya namna ya kuishi mahali hapa, tofauti na matamko yaliyoachiliwa ya mahali hapa. Kilichotokea, wale watu walianza kuliwa na simba. Simba wakaibuka na kuanza kula watu. Sasa utaona kana kwamba ni swala la kawaida, lakini kumbe sio swala la kawaida. Hao simba wameachiliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Maandiko yanasema, naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Eva na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumwacha Bwana. Kwa hiyo tarudia mstari wa 25. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa nini hawakumcha Bwana? Kwa sababu wao walikuja na mila na desturi zao ambazo wametoka nazo huko Babeli na sehemu zingine. Kwa hiyo hapa mahali pa eneo la Samaria kuna Bwana ambaye anaongoza na kukalia na kusimamia eneo hilo. Sasa hao wamekuja, wao wamekuja na ibada zao na miungu yao, na habari za Bwana wa eneo hilo hawana habari nayo. Kilichotokea, simba wakaanza kuwala. Mstari wa 26. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema, wale wa taifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa kwenye nchi, kwenye eneo husika kuna Mungu anatawala eneo hilo. Haya, kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kila eneo kwenye ulimwengu wa roho lina mmiliki wake.
Lina mtawala mahali hapo, anayemiliki eneo hilo. Je, unamjua? Kwa hiyo uwe na mawili. Cha kwanza, ufuate kanuni na taratibu anazotaka yeye, lakini cha pili, uwe na nguvu kuliko yeye. Kama unataka kupingana naye, uwe na nguvu za kumshinda. Tofauti na hapo, fuata anachokitaka. Sasa kwenye maeneo tunayoishi yana utawala wa namna tofauti tofauti, na sisi unakuta mtu umeokoka, lakini umeenda mahali ambapo panakaliwa na nguvu za kishetani ndio zinamiliki na kutawala mahali hapo. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuishi na kumiliki na kubatilisha ule umiliki ulioko mahali hapo, na ujihakikishe una nguvu zaidi ya zile nguvu zilizoko mahali hapo. Tofauti na hapo, kuna namna ya simba ambayo itakula maisha yako. Sasa hapa tunaona simba waliwala watu, lakini wewe leo hii yamkini usiliwe na simba, lakini ukaliwa na magonjwa, ukaliwa na uchumi, ukaliwa na changamoto, ukaliwa na mabalaa. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye eneo ambalo Mungu ambaye hapo yuko against na wewe, yuko kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa tujue, unapoingia mahali ujue, katika ulimwengu wa roho ujue, baadaye ya kuanza kustruggle na kufight kwa habari ya namna ya mwilini, ujue katika ulimwengu wa roho unatakiwa uenende vipi na ufanyeje kuweza kukabiliana na mazingira ambayo umeingia kwenye hilo eneo, na utakuwa salama. Tofauti na hapo, namna ya simba itakula maisha yako. Unaweza ukaliwa watoto, ukaliwa afya, ukaliwa uchumi, ukaliwa ndoa. Nashangaa umetoka mahali kwenye ndoa mko vizuri tu, hamna shida. Baada ya kuhamia mji fulani, vurugu kila siku ndani haziishi, sababu hazieleweki. Watoto tabia zimebadilika, imekuwa chakari chakari. Shida nini? Mahali ulipoingia ulikuwa unapata kipato kizuri kiuchumi, mambo yanaenda, miradi inasonga vizuri, biashara zako zinaenda vizuri, kama ni kazi zinaenda vizuri, lakini baada ya kukanyaga mahali fulani mambo yamekuwa tofauti. Jaribu kutrace sababu ni nini. Yamkini kwenye eneo uliloingia kuna Mungu wake ambaye ana utaratibu wake. Sasa wewe ambaye umeokoka, kama ni utaratibu wa kishetani, haina maana kwamba sasa ufuate, na badala yake ujue jinsi ya kukaa na kukabiliana na mazingira hayo, kwa sababu wewe una nguvu na unaweza na mamlaka zaidi kuliko hizo nguvu za kipepo zilizoko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wacha tuingie kwenye kipengele cha jinsi ya kujitoa, jinsi ya kujinasua kwenye mazingira haya sasa, ambayo yamkini upo kwa kujua au hujui, lakini baada ya somo hili utakuwa umepata picha ya kwamba kuna namna fulani ya laana, aidha iliyotoka kwa Mungu au iliyotoka kwa shetani, inafuatilia maisha yako wewe pamoja na familia yako, wewe na ukoo wako, wewe na namna fulani fulani ambayo inakuharibia. Sasa twende pamoja kwenye kipengele hiki sasa ambacho ni cha muhimu sana. Kama ulikuwa unalalalala, unasinzia sinzia, unawaza mambo mengi hapo nyuma, sasa hapa ndio wakati wa kukodoa jicho kodo, ndio wakati wa kukaa mkao wa kula, kwa sababu ndipo utakapopata namna ya kuweza kutoka. Yote umeyajua, umeyafahamu, umejipambanua vizuri, lakini usipojua jinsi ya kutoa, jinsi ya kutoka, bado itakuwa haina msaada kwako. Sasa mambo ya kufanya ili kusudi kutoka au kujinasua kwenye laana za namna hiyo, kuna mambo kadhaa ya kufanya. Jambo la kwanza ni kuokoka kwa kumaanisha. Kuokoka kwa kumaanisha. Watu wengi tumeokoka, lakini ni wachache sana ambao wameokoka kwa kumaanisha. Utakuta mtu ameokoka, yeye ni kwenda kanisani na kutoka, walimwengu kama na yeye ni mmoja wa mahali anapoabudu, lakini maisha yake ya wokovu.
Shina, uhusiano wake na Mungu ni wa kupepesa pepesa, hauna mizizi yoyote ambao umeshikamana na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni la kuokoka kwa kumaanisha. Kuokoka kwa kumaanisha. Kuokoka kwa kumaanisha. Sasa ukisoma Yohana ile 1:12, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa 12, maandiko yanasema kitu kimoja kizuri hapa ambacho watu wengi kuna namna hawajakielewa kwa jinsi ambavyo kimemaanisha. Maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Huyu ni mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka amepewa uwezo wa kufanyika mwana kwa kuwa ameliamini jina lake. Sasa kupewa uwezo ni jambo moja, lakini kutumia huo uwezo ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuta mtu unaweza ukawa na 100,000 mfukoni, lakini kuwa na 100,000 mfukoni, usipoenda kuibadilisha ile 100,000 kuwa chakula, utakufa kwa njaa, na 100,000 mfukoni unayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni sawa na mtu kuwa na 100,000 mfukoni, lakini kutumia huo uwezo uliopata kutokana na kuokoka ni jambo lingine. Kwa hiyo watu wengi tumebaki tukishikilia huo uwezo kwamba mimi nimeokoka, ninaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Lakini sasa tukiangalia hayo mambo yote, watu tunaona kuna mengine kabisa yanagoma. Kwa nini? Kwa sababu huo uwezo uliopewa haujautumia. Unao uwezo ni kweli, lakini swala la kutumia ni swala jingine. Umeokoka ni kweli, lakini laana ya familia na ukoo bado inakutesa, bado inanyanyasa familia, bado inanyanyasa ukoo. Kwa nini? Kwa sababu huo uwezo unao, lakini swala la kutumia haujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo unakuta watu kama kina Antipa, waaminifu kabisa kwa Mungu, lakini shetani amepata uhalali na kupenya mpaka kuwaua. Kwa hiyo usubiri mpaka kufa kama Antipa alivyokufa. Uwezo unao, sasa unatakiwa kuutumia. Na jambo la kwanza ni kupata maarifa ambayo unayapata leo hapa na kwenda kuyafanyia kazi. Sasa ukisoma Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 ile mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, hatua ya kwanza. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Wakristo wengi tumebakia kwenye kumtii Mungu, lakini hatujaenda hatua ya pili ya kupinga shetani. Na ndio maana ule uhalali bado anao wa kutunyanyasa na kututembeza kwenye laana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo utakuta mtu anajifariji kwamba mimi nimeokoka, kwa hiyo laana zote zimeisha. Okay, wewe umeokoka, lakini kwa nini hayo ya kwenye familia, mavifo na magonjwa kwenye familia bado yanakunyanyasa wewe, watoto wako, babu na bibi wote bado wanapita? Ni kwa sababu haujaenda.
Kwenye pointi ya kwanza, haujavuka kwenda kwenye pointi ya pili, na ndio hiyo inayokukosti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, si ndio? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Pona.
Okay, lakini ngoja nikuulize. Wewe umeokoka na unaamini ya kwamba kwa kupigwa kwa Kristo wewe umepona. Lakini mbona siku ile hospitalini ulienda? Mbona malaria ikija inakuhusu? Mbona hivi na hivi bado linatembea kwako? Kwa hiyo ndio ujue sasa kwamba kwa kupigwa kwake yeye wewe umepona baada ya kuchukua hatua. Sio tu kwa kuamini, kwa uweza ambao umepata baada ya kuokoka kuufanyia kazi, ndio hayo matokeo ya kupona yatakuwa dhahiri kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza ambayo ni kuokoka kumaanisha. Hatua ya pili. Hatua ya pili. Hatua ya pili ni kuomba toba ya kumaanisha. Kuomba toba ya kumaanisha. Kuomba toba ya kumaanisha. Na nikisema toba ya kumaanisha, maana yake inamaanisha toba ya kumaanisha kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa kwa mfano, chukulia kwamba umeazima kalamu ya mtu na ikatokea kwa bahati mbaya hiyo kalamu ukaikanyaga ikavunjika. Namna ya kuomba msamaha kwa aliyekuazima kalamu inatofautiana sana na pale ambapo ndugu amekupatia pesa ambayo alitakiwa kwenda kulipia school fees ya watoto, tena amejichanga nataka lipe ya mwaka mzima, yamkini ni milioni 2. Alafu ile pochi uliyoibeba mmetoka kufika mahali ukawa umeidondosha, na kwa bahati mbaya ikaokotwa ikawa imetokomea. Namna ya kuomba msamaha kwa kupoteza ile milioni 2 inatofautiana sana na ya kupoteza au kuharibu ile kalamu ya 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa na hata katika masuala ya kuomba toba, tunatakiwa kuomba kwa namna ya tofauti. Kama unashughulika na toba ya kutengeneza mfumo mpya wa maisha ya kwako na familia yako na ukoo wako na vizazi vinavyokuja, kuna kuomba toba kwa tofauti sana. Ukisoma kitabu cha Yona, Yona ile sura ya 3, soma yote kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Wakati Yona amewafikishia ile habari ya kwamba Mungu amechukia juu ya yale ambayo yanaendelea kwenye mji wa Ninawi, na sasa Mungu ameamua kuachilia mapigo, na taifa la Ninawi linaamua kuingia kwenye toba ya kumaanisha, kuanzia kwa mfalme mpaka kwa kijakazi. Ulikuwa ni mfungo wa toba ya kumaanisha. Ni mfungo ambao ni wa ajabu. Walifunga mpaka wanyama, walifunga mpaka bata, walifunga kuku. Kama kuna mbwa siku hiyo kwenye mfungo alihusika, panya wote walihusika kwa sababu msosi nyanya upikwi. Paka wote waliingia kwenye mfungo. Ulikuwa ni mfungo wa kumaanisha. Kwa hiyo kama unataka kutengeneza mustakabali wa maisha yako kwa namna ya kutengeneza kwenye masuala ya laana kuweza kujinasua, unatakiwa kuingia kwenye toba, kwenye toba ya kumaanisha. Kwa siku ngapi, kwa namna gani, kwa jinsi gani, wewe mwenyewe wajua.
Lakini iwe ni toba ambayo kweli unasema sijawahi kuomba toba ya namna hii. Kama ni ya kugaagaa, kama ni ya kulia, kama ni ya kufanya nini, wewe mwenyewe unajua na Mungu wako. Lakini hatua ya pili ni ya kuomba toba kwa kumaanisha. Na unatubia nini? Unatubia kile ambacho kilifanyika huko nyuma na kutengeneza uhalali wa wewe au kuingizwa kwenye mkondo huo wa laana. Unakitubia hicho kitu, unakitubia hicho kitu. Sasa yamkini unakijua au hukijui, lakini wewe ingia kwenye toba ya kumaanisha kwa kile kilichofanyika kama chanzo cha wewe kuingizwa kwenye laana. Sasa yamkini kwa mfano kama tuliposoma kwa habari ya Ahabu na watoto wake alipowaingiza kwenye laana, wewe umejikuta nyumbani kuna mali, lakini hujui mali imepatikanaje. Yamkini mzazi hajawahi kukwambia, wewe unajua jasho lake. Sasa utajuaje kama unatembea kwenye adhabu ambayo alidhulumu lile shamba, aliua mtu, alitapeli? Yamkini akawa kiongozi mwenye mamlaka akafanya uhujumu kwa namna fulani, watu wengine wakafa. Yamkini hizo mali alizonazo kuna watu wametolewa kafara. Yamkini hicho alichonacho kuna watu waliumia. Kwa hiyo unatakiwa kuingia kwenye toba ya kumaanisha, kwenye toba ya kumaanisha, kwenye toba ya kumaanisha. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini sambamba na hilo pia, kwanza ndani yako uwasamehe wale wote ambao umewabeba moyoni. Mathayo 6:14. Mathayo 6:14 ni mahali ambapo tunaelekezwa ili kusudi wewe usamehewe, hebu usamehe kwanza wale wengine. Kwa hiyo hata kama unaingia kwenye toba ya kumaanisha, hebu kwanza kama kuna watu au kuna vitu ambavyo umevikamata ndani yako, ili kusudi usizuie hiyo toba unaenda kuiomba na ukaomba toba isiyokuwa na matokeo, hebu achilia kwanza makando kando na shida na watu uliowashikilia ndani yako. Kama kuna vitu umevishikilia ndani yako, hebu viachilie kwanza, na hii toba yako ndipo itakuwa yenye maana. Hicho ni kigezo cha msingi sana. Lakini hatua ya tatu ni kufuta. Futa kilichofanyika, aidha unakijua au ukijui, lakini omba kwa kufuta, kwa kuondoa kilichofanyika kwa kutumia damu ya Yesu. Futa kilichofanyika, ondoa kilichofanyika, safisha kabisa kilichofanyika kwa kutumia damu ya Yesu. Na utatumia maandiko yaliyo kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7, maandiko yanasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa damu ya Yesu tunafuta na kusafisha hayo yote ambayo yamefanyika. Sasa aidha iwe ni laana ambayo inaachiliwa na chanzo ambacho ni Mungu, au ni laana ambayo inaachiliwa na chanzo ambacho ni Shetani. Hii hapa damu ya Yesu inapoingia inakuwa na mamlaka na uwezo wa kufuta kabisa, lakini kwanza uwe umeshaomba toba na usijihesabie uhalali kwa kuwa umeokoka kwamba basi yote yanaisha. Hayaishi kirahisi hivyo. Haya, hatua ya nne. Hatua ya nne ni jitenge au jiondoe katika muunganiko husika wa damu. Jitenge Jiondoe katika muunganiko husika wa damu, ujiondoe, ujitenge. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3:13, maandiko yanasemaje hapo? Maandiko yanasema ya kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo, kwa kuwa wewe umeokoka na umemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umepewa uwezo wa kuzaliwa upya, sasa utumie huo uwezo kujiondoa kwenye lile kongwa la kifamilia la ukoo, kwenye maagano yote ambayo yameachiliwa na kuelekezwa kwenye ukoo, na wewe sasa uhamie kwenye ukoo mwingine ambao ni wa Kristo, kwa kuondoa zile laana zote ambazo zilikuwa ni za nyuma ulizokuwa ukitembea nazo kwenye familia. Haleluya! Kwa hiyo fanya tamko au matamko ya kujiondoa katika muunganiko husika wa damu, katika muunganiko husika wa damu, kwa sababu kwa mfano unakuta ni tamko ambalo limeachiliwa katika ukoo, lakini wewe ndio umeokoka na swala la kuokoka ni ya mtu mmoja mmoja, na wale bado wanaishi na kutembea katika ibada na wameendelea kufanya wamefanya ibada, wamefanya matambiko, wamefanya kila kitu, wanaendelea kufanya mpaka leo. Sasa kwa wewe kuweza kuwa salama ni kujiondoa, na hata wanapoenda kufanya matambiko yao, wanapokutaja jina lako katika ulimwengu wa roho lisionekane bado lipo. Maana yake wewe kwenye ulimwengu wa roho kule unakuwa umeshajifuta kwenye rejista yao, umeshahama, upo kwenye rejista ya wana wa Mungu. Lakini pia ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Haleluya! Kwa hiyo unatumia mamlaka na matamko haya na uweza ulionao kwa kuokoka kwako kuweza kujihamisha na kujiondoa katika ule mnyororo wa damu ya familia na